Karibu kwenye updates za TBC Digital, mimi ni EG1. Juzi kupitia Cable News Network CNN waliripoti video fupi wakimwonyesha msanii Sean Combs Diddy akimpiga aliyewahi kuwa mpenzi wake Cassie Ventura mwaka 2016. Ni video ambayo iliendelea kudhihirisha makosa ya Diddy dhidi ya kesi zinazomwandama kwa sasa hivi. Siku ya jana Sean Combs Diddy akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiomba radhi na kukiri kuchukizwa kwa tabia yake aliyoonyesha ya kumpiga mwanamke. Amesema baada ya tukio hilo aliwatafuta wanasaikolojia kwa ajili ya kumweka sawa kisaikolojia. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2016 pia. Sasa hiyo imenifanya nimtafute mwanasaikolojia na kumuuliza ugomvi wa kimahusiano, huenda mmojawapo katika mahusiano anaweza akawa na changamoto ya afya ya akili kiasi ya kwamba Sean Combs Diddy anaamua kumtafuta mwanasaikolojia kwa ajili ya kumweka sawa baada ya kufanya tukio kama hilo. Lakini pia ni ipi athari ambayo inaweza ikampelekea upande wa Puff Daddy kupata kutokana na namna ambavyo mwendelezo wa matukio yanayomkabili kwa sasa hivi kisaikolojia imekaaje? Nimemtafuta Jesus Charles Maleo, psychologist kutoka chama cha wanasaikolojia Tanzania, Tanzanian Psychological Association, TAPA.
Kitu cha kwanza ambacho ninaweza kusema, mtu mpaka anaomba radhi, kwa kawaida tunasema huyu mtu ametambua kwamba alichokifanya kilikuwa sio sahihi, na moja kwa moja ina maana anakuja sasa kuomba radhi. Ile radhi ina maana kwamba inaashiria kwamba huyu mtu kitu alichokifanya ametambua kwamba kile alichokifanya kwa huyo mwanamke kilikuwa sio kitu ambacho kinakubalika katika jamii ambayo anakuwa anaishi.
Ndiyo, sasa inasemekana ni vitu ambavyo amekuwa akivifanya mara kwa mara, lakini baada ya kulifanya hili alikimbilia kwa mwanasaikolojia. Unadhani mwanasaikolojia anaweza akachangia vipi kwenye kumsaidia mtu kutoka kwenye changamoto ya design hii?
Sasa mpaka anafika hatua ya kumuona mwanasaikolojia, ina maana mwanasaikolojia anamsaidia kuweza kutambua haswa ni nini ambacho kinamfanya awe hivyo anavyofanya, lakini ni fikra gani ambazo huyu mtu anazo ambazo zilijengeka, ni imani gani ambazo huyu mtu zilijengeka, na penginepo ndo zinazosababisha huyu mtu awe hivyo alivyo. Kwa mwisho wa siku tunasema kwamba huyu mtu itamfanya ataongeza utambuzi akikutana na mwanasaikolojia, lakini baada ya hapo utambuzi wa nini? Atalitambua tatizo, lakini ataanza kubadilisha na kufanyia kazi yale maeneo ya fikra kama nilivyoyataja ya nadharia ambayo nimeyataja, na penginepo kuyarejesha katika hali ambayo itakuwa ni ya ukawaida na ya uhalisia ambayo hayatamletea madhara ambayo ni hasi katika jamii.
Madhara yake ni nini? Ni mtu mashuhuri lakini huenda akakutana na vitu kama hivi ambavyo ni negative kwa upande wake, ambayo inaweza ikamwathiri vipi kisaikolojia?
Kisaikolojia nitamtumia mwanasaikolojia mmoja anaitwa Abraham Maslow ambaye aliandika mahitaji ya mwanadamu kutoka chini mpaka juu. Kwake yeye kwa sasa P Diddy hahitaji chakula, kwa sababu kwa mfano unaweza kusema kwamba ataathirika eneo la chakula, hapana. Ataathirika eneo la usalama, hapana. Kwake yeye kwa sababu ni msanii, anaathirika eneo la status, ule umashuhuri wake yeye, ule kukubalika, ule kuheshimika. Kwa hiyo sasa kwake yeye hilo ni hitaji, na ni hitaji ambalo ni kubwa sana kwake. Kwa hiyo na ndio maana unaweza ukakuta ule umaarufu wake. Umaarufu ina maana ni kukubalika, umaarufu ni kuheshimika. Sasa pale inapofika jamii inaanza kukutazama tofauti na vile ambavyo wewe una na mahitaji yako, kwamba unahitaji nini kutoka kwenye jamii. Ina maana hiyo inaleta sasa inaleta fikra ambazo zinakuwa zina mgogoro na zinaanza zitamwathiri pia kiakili, lakini kitabia pamoja na kihisia. Kwa hiyo ndio maana sasa tunasema ni muhimu sasa aweze kukutana na mwanasaikolojia, kwa sababu lazima hivyo vitu vitasheki tu, vitayumba tu. Sasa kama ulikuwa umezoea watu wakubali, leo sasa unakuta ukienda mahali watu hawakubali, wanakutazama tofauti na vile ambavyo walikuwa wanakutazama. Na ndio maana huwa tunasema kwamba fanya vitu vyote, lakini hakikisha unatunza brand yako. Ile kutunza brand yako Ina maana kwamba huwezi huwa hatuzungumzi maneno mengi sana, lakini maana yake ni nini? Ni kwamba kuna hitaji pale la mwanadamu ambayo tunakuwa linaangaliwa kwamba huyu mtu anakubalika. Ina maana ni hitaji hilo la kihisia, ile kuheshimika ni hitaji la kihisia, ile mtu kuwa celebrity ni hitaji la kihisia. Kwa hiyo yeye katika saikolojia yake, ina maana moja kwa moja hilo limeshajijenga. Kwa hiyo ili liweze kukamilika linahitaji watu waweze kukubali. Sasa kama inatokea kwenye nani kama hii, na watu walikuwa wanamkubali kutokana na kazi zake nzuri walizokuwa wanazifanya, hawakuwa wameangalia upande mwingine, ina maana akishaonyesha ule upande mwingine ambao haukubaliki katika jamii, ina maana sasa watu sasa wataanza, utakuta anapunguza ile namba ya watu ambao walikuwa wanamfollow, anapunguza namba ya wale watu ambao walikuwa wanamkubali, anapunguza namba ya wale watu ambao wanamheshimu. Sasa kikawaida hata wewe mwenyewe umepunguza namba ya watu ambao wanakukubali, umepunguza namba ya watu ambao wanakuheshimu, lazima utakuwa mnyongo, utanyong'onyea, utapata msongo wa mawazo, na pale pale ina maana msaada wa kisaikolojia hauepukiki. Huyu mtu atakuwa anahitaji msaada wa kisaikolojia. Inaweza isiwe sasa, lakini baada ya muda unaweza ukakuta kwamba anaanza kugundua kumbe sikubaliki kama nilivyokuwa nakubalika zamani. Kwa hiyo tu akili ikishatambua hiyo, ina maana sasa inaanza kumletea, anaweza kuwa anapata msongo wa mawazo, au anaweza akapata sonona ambayo ni depression, au anaweza akapata shida yoyote ile ambayo inaweza ikamfanya aweze kuingia katika tabia ambazo zitakuwa hazikubaliki katika jamii.
Ni lipi suluhisho ambalo linaweza likachukuliwa kwa sasa hivi? Ni sheria ifuate mkondo wake au anahitaji wanasaikolojia zaidi kwa ajili ya kumweka sawa na maisha mengine akaendelea? Kwa upande wako wewe kama mwanasaikolojia, kwa kipi ambacho kitakachomweka sawa kwa sasa hivi?
Mimi ukiniambia anahitaji nini kwa sasa, ina maana moja kwa moja kitu cha kwanza tunahitaji kutambua kitu gani ambacho kilimpelekea yeye, yani kitu gani ambacho kinaendelea mpaka yeye anakuwa anafanya hiyo tabia. Kwa bila shaka hapo anahitajika mwanasaikolojia. Lakini muda mwingine pia huwa sheria inachukua mkondo wake. Kwa sababu gani? Kama huyo mtu asipofundishwa, asipoonyeshwa kwamba hichi kitu, huwe kuna adhabu, lakini isiwe katika namna ambayo itakuwa ni ya kumshusha huyu mtu, iwe adhabu ya kumfanya awe na adabu. Na ukiangalia wenzetu kwa nje ya nchi wameendelea kwenye hilo. Kwa hiyo sheria inaweza ikapata mkondo wake, lakini vile vile wakati sheria inapata mkondo wake, huyu mtu anahitaji msaada wa kisaikolojia ili aweze kurejea katika utengamao. Na nikumbukwe tu kwamba msaada wa kisaikolojia anaopewa huyu mtu sio kitu ambacho kitakuwa ni cha siku moja au siku mbili. Inaweza ikachukua miezi au inaweza ikachukua muda fulani ambao ni muda mrefu kidogo, kwa sababu kama kitu mtu amekuwa nacho kutoka anazaliwa mpaka umri alionao, ina maana kwamba kunakuwa kuna kazi kubwa sana ya kuweza kujua kwamba nini tatizo na penginepo afanye nini ili aweze kubadilisha, ili aweze kujifunza vile vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia. Kwa hiyo saikolojia inahitajika, lakini pia sheria nayo inachukua mkondo wake. Ina maana kwamba kunakuwa kuna mchanganyiko sasa wa mambo mbalimbali ambayo yanakuwa yana lengo ya kumfanya huyu mtu aweze kutengamana, kurejea katika hali yake ya kawaida.
Basi shukran sana, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Asante.